Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tatu. Leo tutaangalia mpangilio katika namba. Tutaweza kuangalia namna gani namba zinaweza kupangwa katika mpangilio, au kuna mpangilio gani katika namba. Sura iliyopita ulijifunza kuhusu hesabu. Sura iliyopita ulijifunza kuhusu hesabu, kusoma na kuandika namba. Tulizikiana kusoma, kuhesabu namba. Sura hii tutajifunza mpangilio wa namba. Ili kuelewa mpangilio wa namba, unaanza kujifunza mpangilio wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo katika sura hii tutaweza kujifunza mpangilio wa namba. Lakini katika ujifunzaji wa mpangilio wa namba tutajifunza kutokana na mpangilio wa vitu mbalimbali. Katika mpangilio wa namba tutajifunza kutokana na mpangilio wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie mpangilio wa vitu. Mpangilio wa vitu ni utaratibu maalum wa vitu unaozingatia kanuni fulani katika maisha. Mpangilio wa vitu ni utaratibu maalum. Mpangilio ni utaratibu maalum wa vitu unaozingatia kanuni fulani katika maisha. Yaani kwamba kuna taratibu fulani ambazo zimepangwa katika kupanga hicho kitu, au kuna taratibu ambazo zimewekwa katika kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kama kuna taratibu zimewekwa, ndivyo tunaposema kwamba hiyo ni maana ya mpangilio. Huu ndio mpangilio, kwamba hichi kitu kimepangwa katika mpango fulani, hichi kitu kimepangwa katika utaratibu fulani. Vipo vitu mbalimbali vilivyomo katika mpangilio fulani. Vipo vitu mbalimbali ambavyo vimepangwa katika mpangilio fulani. Mfano, mpangilio wa mistari mikubwa na midogo katika daftari la mwandiko. Tunaangalia mfano wa kwanza, mpangilio wa mistari mikubwa na midogo katika daftari la mwandiko. Katika madaftari ya mwandiko ambayo wanatumia wanafunzi katika kuandikia, imepangwa katika mpangilio wa mistari mikubwa na midogo. Namba mbili, mpangilio wa madawati, meza na vitu ndani ya darasa. Mpangilio wa madawati, meza na viti ndani ya madarasa. Namba tatu, mpangilio wa mayai katika kasha au trei. Mpangilio wa mayai katika kasha au trei. Katika lile trei la mayai limepangwa katika mpangilio. Ndio maana trei la mayai hauwezi ukachukua ukaweka machungwa, kwa sababu itakuwa haija hapo katika mpangilio ule, au hataweza kukaa vizuri. Tuangalie mpangilio wa soda katika trei. Tuangalie mpangilio wa soda katika kreti au ya soda. Mpangilio wa soda katika kreti ya soda. Na vile vile katika kreti ya soda imepangwa katika mpangilio wake maalum. Hapo mbele yetu kuna picha ambazo zinatuonyesha mipangilio mbalimbali, jinsi gani imeweza kupangwa. Namba moja inatuonyesha hapa mpangilio wa daftari, jinsi gani daftari limeweza kupangwa. Kuna mistari mikubwa na mistari midogo. Kwa hiyo daftari letu limepangwa katika mistari mikubwa na midogo. Tumeonyesha tena vile vile mfano mwingine, mpangilio wa madawati darasani. Ndio kama hapa tunavyoona madawati yetu yameweza kupangwa vizuri darasani. Tumeonyesha vile vile mpangilio wa mayai katika tray, jinsi gani mayai yanavyoweza kupangwa kwenye tray. Na mfano wa mwisho tumepewa kreti la soda. Tumeweza kuona mpangilio wa soda katika kreti la soda. Kutokana na hizi picha ulizojifunza au hizi picha ulizoziona, je, umejifunza nini? Kwa hiyo tutafanya zoezi hili kuweza kugundua umejifunza nini kutokana na hizi picha. Zoezi la kwanza, taja vitu vitatu unavyofahamu vilivyopo katika mpangilio. Taja vitu vitatu unavyofahamu vilivyopo katika mpangilio. Mpangilio katika namba. Chunguza. Sasa tunaweza kuangalia mpangilio katika namba. Chunguza mfano wa kwanza hadi wa tatu. Huyo mara kwanza ilikuwa ni mpangilio. Sasa kinachofuata ni tuweze kutambua kwamba mpangilio katika namba unakuwaje au mpangilio katika namba ni nini. Kwa hiyo tumepewa mfano. Tumeambiwa kwamba tuchunguze mfano wa kwanza hadi wa tatu ili tuweze kutambua. Namba moja, namba zote zimeanza kupangwa kuanzia namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 na kuendelea. Huu ni mpangilio wa namba zinazofuata kwa kuongezeka. Kwamba hii namba moja tumepewa mpangilio wa namba ambazo zinazofuata kwa kuongezeka. Kwamba inaanza ndogo, inayofuata inaongezeka. Kila inavyozidi kusogea inavyoongezeka. Hapa imeanza namba moja, inayofuata namba mbili imeongezeka moja. Namba mbili inayofuata namba tatu imeongezeka moja vile vile. Namba tatu hadi namba nne imeongezeka moja. Kwa hiyo tunagundua kwamba huu ni mpangilio wa kwanza ambao unafuata namba kwa kuongezeka.
Kwa mpangilio wa kwanza unaweza kufuata namba kwa kuongezeka. Mfano hapa namba zinaweza kuanzia 15, 16, 17, 18 na kuendelea, au 9, 10, 11, 12 na kuendelea. Huu ulikuwa ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, namba zetu. Mfano wa pili mpewa hizi namba 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Huu ni mpangilio wa namba zinazofuatana kwa kupungua, kwamba huu mpangilio namba zinaanza kupungua, zinazoanza zinaanza kubwa, kila zinazozidi kwenda zinazidi kupungua thamani yake. Mfano wa tatu tumepewa namba 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Huu ni mpangilio wa namba unaojirudia rudia, kwamba namba zinafuatana kwa kujirudia rudia. Tumeanza 1 2 3, tumerudia tena 1 2 3. Kwa hiyo namba zake zinakuwa zinajirudia rudia. Zoezi la pili, jaza namba zinazokosekana katika mpangilio huu. Jaza namba zinazokosekana katika mpangilio huu. Namba 1 tumepewa namba 1 2 3 4, kuna dash dash dash, mwishoni inamalizia namba 8. Namba 2 kuna 6 5, kuna dash dash 2 1. Namba 3 15 14 13 dash dash 10 9. Mpangilio wa namba kwa hatua. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kuangalia mpangilio wa namba kwa hatua. Je, mpangilio wa namba kwa hatua zinakuwaje? Chunguza mpangilio wa namba katika mfano wa kwanza hadi wa tatu. Tunaambiwa kwamba tuchunguze mpangilio wa namba katika mfano wa kwanza hadi wa tatu. Ili tunapoweza kuchunguza tunaweza kutambua huu mpangilio. Namba 1, mfano wa kwanza 1 3 5 7 11 13 15 17 19. Mpangilio huu unaonesha namba kuongezeka kwa mbili mbili. Kila namba inayofuata inaongezeka mbili. Kwa hiyo tumegundua kwamba huu mpangilio wa kwanza kila namba inayofuata inaongezeka mbili. Mfano wa pili 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Mpangilio huu unaonesha namba ukiongezeka kwa 10 kila namba inayofuata. Katika mpangilio tunaona namba inaongezeka kwa 10 kila inavyozidi kuongezeka. Kila namba inapoongezeka namba moja inaongezeka thamani yake 10. Kwa hiyo namba inapoongezeka unaangalia namba ya kwanza na tofauti ya namba ya kwanza tofauti ya namba ya pili, utaweza kujua ni kwa jinsi gani namba inavyoongezeka thamani. Mfano wa tatu 30, 25, 20, 15, 10, 5. Mpangilio huu wa namba zinapungua kwa 5 kila namba inayofuata. Kwamba katika mpangilio mwingine namba inaweza ikapungua kila namba inavyozidi kufuata, ndivyo thamani yake ya namba inaweza ikapungua. Zoezi la tatu, jaza namba zinazokosekana. Tumepewa 2 2 4 6 dash 10. Sasa inafuata 1 2 1 2. Swali linalofuata 40 80 dash 60. Inayofuata 1 0 0 1 0 dash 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 0. Swali linalofuata 32 dash 24 20 dash 12. Namba inayofuata namba 6 5 dash 15 dash 25 dash 35. Swali la 7 1 mkato 4 mkato dash 10 mkato 13 mkato 16 dash dash. Zoezi la marudio. Jibu maswali haya. Panga namba zifuatazo kwa mpangilio, unaanza namba ndogo hadi kubwa. Kwa hiyo tumepewa namba zetu hapa, tuweze kuzipanga katika kuanza namba ndogo kwenda namba kubwa. Namba yetu kuna 7 3 12 20 4 1 15 5 18. B 22 42 13 27 6 33 30. C 122 56 99 800 39 8 202. C 2500, 1200, 5000, 3300. Swali namba 3, andika namba zinazofuata katika nafasi zilizoachwa wazi.
Andika namba zinazofuata katika nafasi zilizoachwa wazi. Hizi ndio namba zetu ambazo tumepewa. Tumepewa 465, 466, 467. Kuna dash na dash. Kwa hiyo utajaza namba zinazofuatia. Tumepewa 99, 1000, 1001. Kwa hiyo hizi namba hapa tumepewa 999, 1000, mkato 1001. Kwa hiyo utajaza namba zile ambazo zinafuatia. Namba 4, jaza namba zinazokosekana katika mpangilio huu. Jaza namba ambazo zinakosekana katika mpangilio huu. Kwa hiyo kutokana na huu mpangilio, wewe andika zile namba ambazo zinakosekana. Namba 5, taja majina ya vitu vitano unavyofahamu vinavyoonyesha mpangilio. Taja majina ya vitu vitano unavyofahamu vinavyoonyesha mpangilio. Hata ukiwa kwenu kama kuna vitu ambavyo vinaonyesha mpangilio vipo vitano, vitaje. Zingatia, elimu ya mpangilio hutumika katika mambo mbalimbali. Tumeambiwa kwamba elimu ya mpangilio hutumika katika mambo mbalimbali kama vile upangaji wa vitu, kwa mfano upangaji wa nguo kwenye kabati. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii elimu inatumika katika sehemu mbalimbali, mfano tunavyopanga nguo katika kabati.
Purchase